Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Miongoni mwa mambo mazito waliyokutana nayo ni kuwekwa wapi? Gerezani. Lakini Paulo na Sila pamoja na kuwekwa gerezani, wanaume hawa hawakuogopa. Na waliwekwa gerezani kwa sababu ya kuwazuia wasimhubiri Kristo. Yaani si kwa sababu ya kesi kuiba wala nini hapa. Waliwekwa gerezani ili wasiendelee kulisema jina la nani? La Yesu. Basi. Kwa hiyo hawa wanaume hawakuogopa. Wao tena wakafurahia kuingia gerezani. Huo ndio ulikuwa mtihani wao, kwamba mnakataa habari za huyo Yesu wenu ili muwe huru, au mnaendelea kuwa na huyo Yesu wenu, tuwaweke humo kwanza mkae ndani. Hiyo ilikuwa ni kesi. Sema amina. Swali langu ni kwako wewe. Mtihani wako mdogo unakukatisha tamaa, unakuchosha, unakufanya usiombe kama ulivyokuwa unaomba, usibubujike, usiwe na wepesi, usiwe na nguvu, hata maombi yako yanakuwa dhaifu. Maombi yanajawa na usingizi. Wakati mwingine ulikuwa huwezi kulala bila kuomba, lakini sasa hivi unalala tena wala haikupi shida. Unalala kabisa bila hata maombi. Zamani ulikuwa ukisimama walau dakika 5 unashusha maombi mpaka unasikia ardhi inatikisika. Ila sasa hivi unaomba ukiwa umekaa kwenye kitanda, tena maombi yanaendelea huku unakunguta miguu yako kwa sababu ya kuiweka kwenye kitanda. Na unamalizia ile amen inaendana na shuka. Kama kina Stefano wanapigwa mawe, lakini wao wanakiona kiti cha enzi. Kama kina Ayubu anaisha kabisa, lakini anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Ndio lugha yake. Kipi nijaribu kukupa wewe utafakari. Yaani kuna kitu kidogo tu kinakutesa, kidogo sana. Waliwezaje kufaulu watu hao? Yaani ukisoma Biblia, maana kwa Biblia inatufafanulia, inasema Elia, yaani ukimzungumzia mtu aliyefanya miujiza mikubwa ni pamoja na Elia. Elia ndiye alishusha moto. Kama nafikiri kazi ndogo kaushushe na wewe. Elia alishusha nini? Moto. Mbele ya madhabahu ya Baali. Elia alishusha moto ukailamba sadaka ikateketea, ambapo wameweka na maji mapipa 10 na ngapi? Ukisema mtu ambaye alifanya miujiza huwezi kumsahau Elia. Alishusha moto hivi. Tena si kwa kusema kwa muda mrefu, Baba Mungu shusha moto mpaka akasisimka, yani mpaka akasema alitamka maneno haya, na ijulikane ya kwamba upo e Mungu wa Elia, moto ushuke. Ni hivyo tu. Kuna wakati mwingine Mungu anahitaji kutekeleza maagizo yako sawa sawa na jinsi alivyopanda chini ya juu. Muujiza wako unashindwa kutokea pale ambapo imani yako inakuwa haba. Sikiliza, wakati Petro anatoka kwenye chombo kwa ruhusa, maana aliomba kibali kwa Kristo, alimuomba kibali Yesu, akamwambia ikiwa ni wewe niruhusu nije nitembee juu ya maji. Yesu akamruhusu, akamwambia njoo.
Petro akashuka kutoka kwenye chombo alichokuwemo, kwenye mashua aliyokuwemo, akaanza kukanyaga juu ya maji. Anamfuata nani? Yesu. Lakini wakati anazidi kwenda, ukatokea upepo mkali. Petro akaomba msaada kwa Yesu. Akamwambia, Bwana niokoe. Akanyosha mkono akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Narudia, jambo lolote ili liweze kutokea kwako, na hii ningeiomba iwe leo, ni imani isiyokuwa na shaka. Ukishaona shaka ndani yako, leo nataka lile jambo gumu kabisa kwako, lile gumu kabisa, leo lione limekuwa jepesi kwa imani yako. Jamani, makofi haya unampa Kristo aliye hai. Sema amen. Lile jambo gumu kabisa au lisilowezekana, nikwambie kwa nini unaona kuna vitu vinafanyika vya kushangaza, ni kwa sababu anayetamka ndani yake haoni shaka. Unauona ugonjwa ambao hauwezekani, lakini unanyenyuka. Kwani ndani Mungu ameamuru tuyatekeleze. Ukisema leo kuna kitu kitokee, kinatokea. Ukisema kuna muujiza ufanyike, unafanyika. Ukisema kuna jambo litokee, linatokea. Ukisema kuna ugonjwa uondoke, jamani, huu ugonjwa lazima, kinachochelewesha usiondoke ni kwa sababu ndani yako unaona shaka. Ukisema Mungu anipe mafanikio fulani, yanakuja. Kuna mtu mmoja amenielewa? Kesi inakuja pale unapoona nini? Shaka. Yaani Petro angetembea bila kuwa na shaka lolote. Yesu anaiona shaka ndani ya Petro. Naomba rudie kusoma huo mstari mtumishi. Mstari wa 30.
Lakini alipoona upepo,
Lakini kilichomfanya aone shaka ni pale alipoona nini? Na nikwambie ni lazima upepo uje kuipima imani yako. Sema amina. Ukiona vitu vyovyote vinakuja kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa na mengineyo, jua ni upepo unakuja kuiangalia imani yako ikoje. Na kwa nini watu wengi magonjwa, vitu vyote vinapata mafanikio kwa sababu ya kupokea hofu? Unapata hofu, unapata mshtuko, unashindwa kuwa imara, unashindwa kujisimamia, unashindwa kujiongoza, unaanza kuhesabu, yaani sasa sijui nahamishia wapi, sijui naenda wapi, sijui nitafanya kazi gani, sijui nini. Upepo. Kama kuna mtu anaweza kujifunza hili likawa lake, leo lipokee, ujue hivi, upepo unapotokea mimi natakiwa nikaze katikati yake. Wanahangaika, wanajituma, wanafanyaje, wanautengeneza upepo. Mama, wanatengeneza upepo ili uzame kwenye maji. Wanatengeneza upepo ili maisha yako yaharibike. Wanatengeneza upepo ajira yako iharibike. Na hivi tunaongea, kuna wengine walikushazamishwa ila hawajafa. Wamesahau kumpigia kelele nani? Yesu. Maana aliyegundua kwamba anataka kuzama alimwambia nazama, naangamia, alinyosha mkono. Umesoma, ulitakiwa uwe kwenye viwango vya juu vya ajira, lakini hapana, huu ni upepo. Ni upepo. Ni upepo. Hayo magonjwa ni upepo.
Umetengenezwa ili wewe upotee. Mimi nasikia kukwambia unaweza ukazima, unaweza ukatembea juu yake. Maana yake unafuatilia mpaka mwisho wako. Ukishaingia kwenye chombo, maana yake ukishaingia kwenye msingi imara ya imani ya Kristo, upepo unakoma. Na kuhakikishia tunaukomesha upepo. Ni kweli kuna upepo, lakini mimi nataka nitembee katikati yao na nisipate hofu. Na kinachotakiwa cha kwanza ni hofu iondolewe. Amen. Hofu iondolewe. Alafu ile hofu ikishaondolewa, upate ujasiri wa kutembea katikati ya nini? Ya maji na upepo ukivuma. Wakuone unatembea. Yaani wasikuone umelala, wasikuone umekata tamaa, wasikuone hali yako mbaya, wasikuone nini. Wanakuona unazidi kutembea japo upepo unavuma. Naomba mtu mmoja nimwombee. Simama mbele yangu hapa. Anayesema nataka upepo huu uzimike, nitembee katikati ya upepo huu bila kujali unavumaje huu upepo, bila kujali umepangwaje huu upepo, lakini nataka nisimame